Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hawa wanaishi simu ya mume huru, ya mke huru, Kila mmoja anatumia na peruzi chochote.
Ndio. Ndio.
Hapa vipi?
Hapo sawa. Kwa sababu ile ya mwanzo uliyosema sikana kwamba anachokifanya mwanamume kizuri kwa kusema yeye simu yake hataki ya mwenziwe, si kizuri, lakini kwa lengo moja tu, kulinda ndoa na kuepukana na migogoro isiyokuwa na maana yoyote. Na aamini mwanamke akitumia dawa hiyo, siigusi, atakuwa akili yake tunasema atapata peace of mind. Moja, amani katika akili yake. Pili, mwanamme mwenyewe mwisho wa siku anajisuta.
Ndiyo.
Anajisuta. Hii vita si kila vita jamani inahitaji panga, bunduki. Kuna vita vingine vinahitaji psychological, manake movement, manake harakati zile za kisaikolojia, na njia zenyewe ndo hizo. Pamoja na kwamba hilo zito. Kwa hiyo wale ambao tayari wana utaratibu wenyewe, akasema mume wangu simu hiyo, mke wangu simu hiyo, sio shida. Na hiyo haihalalishi kama mtu mtata kwamba labda kwa kuwa simu ya mumeo unaiona, unaifungua, iko huru. No, kama mtu mtata ni mtata tu, anaweza akamwambia tu mwenziwe, oho, sasa naingia kwangu, tafadhali tafadhali, sitaki simu yoyote, ukitaka unikere stare na message zile zinafutwa, basi simu mwanamke analia, roho yake ina nayo pia ni psychological movement, yes.
Anaachiwa juu ya meza, anaridhika nafsi yake.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.